Bajaji oye! Pikipiki za magurudumu matatu oye! Bila ajali inawezekana oye! Asante sana, mimi nawapongeza sana, tuko pamoja. Na waomba nyie muendelee, muwe na ujumbe, mpeleke elimu kwa watu wengine. Leo nimefika kuthibitisha lile tulilojiwekea. Mwenyekiti, hongera sana, nakupa hongera we pamoja na kamati nzima kwamba tumefanikiwa, hakuna ajali iliyotokea. Sasa ni kweli bajaji bila ajali inawezekana. Tumekuwa tukifuatia mara kwa mara kwenu nyinyi, lakini pia na pikipiki za magurudumu mawili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, lakini magurudumu mawili bado kuna shida. Tunaendelea kutoa elimu mara kwa mara, lakini bajaji mimi nawapongeza sana. Leo kubwa nililofika ni kuwapa pongezi kwa jinsi mlivyofanya kuhakikisha mpaka leo hakuna ajali iliyotokea. Kitu ninachotaka sasa kuwasisitiza ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na sheria kwa ujumla za nchi. Ninaomba msijihusishe katika vitendo vya rushwa. Utajihusishaje katika vitendo vya rushwa? Kutoa rushwa kwa askari au kutoa rushwa kwa mtu yoyote, hilo ni kosa, na tunawapa elimu mara kwa mara. Endapo unaona tatizo kama hilo, tupe taarifa moja kwa moja. Lakini pia tunawasisitiza msijihusishe katika vitendo vya uhalifu. Utajihusishaje katika kitendo cha uhalifu? Pale ambapo unampeleka mtu anaenda kufanya ujambazi, unampeleka mtu anaenda kufanya uhalifu fulani, unabeba mizigo ambayo unajua kabisa mizigo sio halali, ni bangi, madawa ya kulevya, mizigo ya wizi inaenda sehemu fulani, na wewe unakuwa mmojawapo wa kosa. Unaweza ukashiriki katika kutenda kosa, lakini ukawezesha. Utawezeshaje pale ambapo unamchukua mhalifu kwenda kutenda uhalifu na unamhamisha kwenda sehemu nyingine? Lakini pia utahesabika na wewe ni mwizi pale utakapobeba vitu unajua ni vya wizi, ukaenda ukavihifadhi, vikaja vikabainika, ukabainika wewe ulibeba. Tusijihusishe. Wale wote wahalifu tuambieni, taarifa yako itakuja kwa siri, tutaitunza bila tatizo lolote. Tushirikiane, tupendane, tuache mambo ya unyanyasaji. Dereva utamnyanyasa abiria usiku, unampeleka sehemu kama ni mwanamke, baadaye kumpeleka mahali anapokwenda unaanza kumtomasa tomasa na kumpapasa bila idhini yake. Sasa hilo nalo ni tatizo, lazima tuliangalie, tuwe na upendo. Unapomtendea yule, kumbuka ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako, wote wanahitaji haki. Mimi nawapongeza sana, Mungu awasimamie, tuendelee hivyo.
Namshukuru afande RTO, DTO, Wanyamagani na Wailemela. Pia nawashukuru wanachama wote kwa mkutano mzuri wa siku ya leo. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba tunapata ushirikiano mkubwa kutoka jeshi la polisi, hususani kitengo cha usalama barabarani. Kubwa sana, wanatupa ushirikiano, wanatupa elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ndio maana leo naona tumeitikia kwa wingi wanachama wote wito wa afande RTO. Lakini tumekuwa bega kwa bega sana kuhakikisha tunalinda sheria za usalama barabarani kwa sehemu kubwa sana. Wito wangu kwanza, tufuate sheria. Mbili, tuwe na leseni. Tatu, tuwe na bima. Nne, tuwe na SUMATRA. Kwa ajili kwamba tunahakikisha kwamba ukisimamishwa na askari, askari hawezi kuwa adui yako, anakuwa ni rafiki yako ukiwa umekamilika.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.